A24 TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ni Bosco Moshi, ni mzaliwa wa kijiji cha Manyire. Kwenye hii kijiji cha Manyire kwa kweli viongozi walioko hapa hawaeleweki. Huo ndio ukweli. Mimi ndio niliowaamsha mpaka wao wananchi wakaja wamekaa hapa. Vifusi vimemwagwa na matajiri hapa mtaani, lakini hawasambazi. Hawa wanaficha nguzi kwa kondoo. Hamna, hawapo wote. Vifusi matajiri nimemwaga mpaka matajiri wakasema ya kwamba sasa inamaanisha ya kwamba hivi vifusi wananchi sisi tunawamwagia vifusi alafu watu hawahamasishi watu wasambaze. Akaniambia niende kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alikuwa anakuja Manyire. Mkuu wa mkoa, baada ya mkuu wa mkoa alipokuwa anakuja Manyire wakanichenga mimi kwamba mkuu wa mkoa sasa hivi haji. Mkuu wa mkoa akamuita siku nyingine ambayo mimi sifahamu.
Kwa mlitaka mkuu wa mkoa aje hapa?
Umeelewa? Amekuja nilimlalamikie mimi tofauti na nyinyi mlivyokuwa mnafikiri.
Mlimuita aje hapa?
Walikuja, mimi nilipata dondo kwamba anakuja ili kusudi niweze nikutane naye. Wakaja wakatuwekea diwani, akaja hapa na nani akaja diwani na mbunge hapa. Tukawaambia wananchi kwamba huyu hawa viongozi hawafai. Diwani akaondoka. Akaenda akasema tutakuja kusikiliza hoja yao. Diwani mpaka leo hajaja. Umesikia mheshimiwa wangu?
Huyu diwani anawatambua nyiwe wananchi wa kitongoji hiki?
Anatutambua, tulikaa kwenye kikao chale pale Manyire. Kwa hiyo hapa kwenye kijiji ni danadana. Watu hawa hawafai. Huo ndio ukweli. Ni kwamba wanatuchenga hapa kwa macho ya pazia. Nyie kama nyinyi, naomba mpeleke hii kitu kwenye serikalini, tusaidiwe. Hapa tutaachana hapa tu, vita vitakuwa ni hapa hapa. Hamna kitu chochote kitakuwa kinaendelea. Ni watu wa kutaka kibunda waweke mfukoni, waishie na mambo yao.
Mtawachagua tena hawa viongozi kweli?
Ni watolewe bana, hamna kitu yoyote. Ni watolewe tu bana, wachaguliwe watu wengine, hamna kitu chochote hapa. Ni kwamba ni tunafeka feka, kuna kanyadanganywa hapa. Watu wanajipa tu, wanaweka kibunda mfukoni, wanatengeneza shamba imeuzwa wapi, waweke hela mfukoni. Wale hiyo hela waweke kifusi kimoja cha barabara, hiyo shamba imekuwa rasilimali za hii kijiji, ingekuwa ni ya kuweka barabara nzima hapa.
Sahihi kabisa.
Ingekuwa ni sahihi. Wao wanaweka tu shamba imeuzwa kwa nani, wakishaweka shilingi 50,000 hapo, wanakuwekea kifusi kimoja, wanaenda kula na watoto wako pamoja. Hapo watu wenyewe mnakuja kukusanya kusanywa hapa, alafu mnaongea kitu ambacho ni broken. Wazee hawafai bana, hawa watu hamna mambo ya kumwangalia mtu usoni. Hawafai, uongozi mwingine utafutwe. Huyo diwani alikuja kutudanganya hapo, mweupe mweupe si ni Mwarusha, akapita hivyo hajatuletea maelezo yoyote, hawafai.
Rogers Ronald Kisanga, mkazi wa kijiji cha Manyire, kitongoji cha Majengo. Sisi changamoto yetu kubwa inatutesa ni barabara. Na barabara hii sisi tumekuja toka tumehamia mfano kijiji hichi. Hii barabara kwa upande huu haijawahi kuchimbwa hata siku moja. Kwa hiyo ni wananchi wanateseka, tunachimba sisi wenyewe, tunafeka, na ndio maana tumeona sasa bora tuje tulalamike ili hata serikali tuangalie na viongozi wengine wa ngazi za juu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia atuangalie, kwa sababu wananchi tunateseka na viongozi wengine wote wa wilaya, mkoa na kata. Kwa sababu sasa changamoto iliyotusababisha mpaka tumeamua kulalamika hivi ni kila wakati mvua ikishanyesha mahali pa kupita hatuna. Tunatengeneza kama hivi mnavyotuona hapa, tunaita wananchi hivi ndio tunahangaika nao kwa ajili ya kuchimba na kufeka na kubeba vifusi na kumwaga huku kwa ajili ya kuomba msaada midogo midogo. Na barabara hizi ndizo zinazopitisha mazao yote yanayelisha soko la Tengeru, Arusha mjini mpaka Dar es Salaam. Lakini barabara inakuwa changamoto, hata hatuna mahali pa kupitisha. Kama kipindi cha mvua ikinyesha hivi, tuna mazao yetu yanabaki shambani, hatupitishi, inakuwa ni hasara sana. Na ndio kitu kilichosababisha tuwaite ili serikali tusaidie, na wananchi pia kwa ujumla wanateseka. Hata bahati mbaya mtu akifariki mfano huku kwetu sasa hivi, yani inabidi tunafika mahali tunambeba kwa begani, tunamrusha kama huko kwenye mito na barabara nyingine zilizoharibika. Ndicho mahali tumesema tuje hivi. Shule zenyewe mvua zikinyesha huku watoto wa shule hawaendi shuleni, hawana mahali pa kupita. Ndio maana tunalalamika ili tuweze kupata msaada. Toka mwaka 77
Hii barabara ilishawahi kutengenezwa?
barabara hii haijawahi kutengenezwa. Barabara upande wa pili ndio imewahi kutengenezwa.
Barabara zimefanyika.
Tumeshalalamika sana kwa ajili ya barabara hii, lakini haijawahi kufanyiwa kitu yote. Ni tunafeka hivi hivi kila wakati, lakini upande wa pili ndio wanakuwa wanatengeneza, ambao ni upande ule wa kule, upande ule wa kushoto. Lakini upande huu wa pili huku haujawahi kutengenezwa hata siku moja. Ni sisi wananchi tunachimba wenyewe.
Serikali tusaidie kwa ajili tupate kama ni greda tuje tutengeneze na watuwekee na makalvati kwenye hii mifereji ambayo inaharibika ambayo hakuna mahali pa kupita. Viongozi ukiwaambia wanasema sawa tunashughulikia tunashughulikia, lakini hakuna kinachoshughulikiwa. Ndio kama hivi tunavyoshirikiana na kiongozi hivi kwa ajili ya kufekafeka huko.
Ni katibu wa kitongoji hiki cha Majengo. Changamoto kama mnavyoiona ya barabara hii ya Majengo, kama mnavyoona jinsi miundombinu ilivyoharibika na kutokana na changamoto ya mvua. Kwa hiyo wananchi huku hawafikii kabisa na usafiri wa barabara. Hata kutokea msiba unakuta wananchi wanabeba ule msiba kwenye jeneza kwenye mabega, wanavusha kwa ajili tunaenda kwenda kuzika. Sasa ndio hii tumeita amua kupiga mbio, tumeita vijana nguvu kazi ndani ya kitongoji kwa ajili ya kufungua hizi njia. Basi uwezo wetu ndio huo, lakini nguvu nyingine hatuna. Lakini kama serikali kuu ingetusikia ikatusaidia kutupa na greda na kuchimba, nadhani barabara ingekuwa safi sana. Changamoto nyingine ni kivuko hichi cha mto mnachokiona. Wakati wa masika maji yanajaa, hata watoto wa shule ya ng'ambo hii kuvuka kwenda shule ya msingi Manyire inakuwa ni ngumu, mpaka wanakaa mpaka maji yapungue ndio waje waende shule. Kwa hiyo unakuta ndio changamoto ya ng'ambo hii ya hiki kitongoji ambayo tulionayo. Mwitikio wa wananchi ni mzuri, kama unavyoona vijana tumeweza kuwapigia mbiu leo, wamekuja wamejitokeza, tunafanya kazi kama hii ya nguvu kazi. Lakini sasa tunaomba, maana kuna vitu vingine ambavyo tunahitaji kama greda. Sasa kitongoji hatuna nguvu ya magreda ya kuchimba, lakini tungepatiwa na serikali ingetusaidia kabisa kuboresha barabara na kuweka matoleo ya maji. Kwa hiyo barabara yetu ingeondoa hii changamoto, tungekuwa na barabara kidogo inapitika. Viongozi wapo, lakini kwa kweli hatujaona kiongozi yote aliyetufikia na kuona hizi changamoto. Lakini sasa sisi wenyewe kama ndani ya kitongoji tumeona kwamba tusikae kimya, tuamue kuita nguvu kazi. Wananchi ndio kama hii tumeenda kufanya, lakini hatujaona, hatuoni changamoto yote ya diwani ya viongozi wengine katika jambo hili la barabara. Tuliwahi kupewa ahadi tu na mheshimiwa diwani kwamba greda itakuja, vijana tena kufanya kazi, lakini mpaka leo greda hatujaona. Sasa tunaona kuliko kukosa huduma, angalau tuanze kujisaidia kwa ile huduma ambayo ya dharura ambayo tunaweza kufanya sisi wenyewe.
Kwa jina naitwa Hilda Ndeleo Kaaya, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo. Huu ni mwaka wangu wa 4 tangia kuchaguliwa. Barabara, changamoto za barabara tunazo. Kwanza kabisa mimi nilivyoipokea kitongoji, barabara zote zilikuwa zimekufa. Na zilipokuwa zimekufa, nilikaa na kamati yangu ya kitongoji ambayo ndio baraza langu, na baada ya kukaa na baraza langu, tulikaa tukachagua kamati ya barabara. Tulivyochagua kamati ya barabara, sasa tukaanza kuingiza mapendekezo ambayo tunaweza tukafanya. Baada ya kuona uongozi wa ngazi za juu unatudanganya kila mara, unatuletea greda haiji, tukaanza kutafuta wadau wale wanaonunua maeneo hapa huku kijijini kwenye kitongoji changu. Kwa hiyo mdau wote anayenunua eneo, badala ya kumwambia ile asilimia ya serikali, mimi namuomba anipe kifusi. Akileta kifusi, atakapokileta baadhi wengine wanatoa, wengine hawatoi. Kile kifusi kikiletwa ni wananchi wangu hawa kitongoji ndio wanaosambaza kwa nguvu zao bila kuwa na gharama yoyote na wala bila kulipishwa kitu chochote. Tatizo kubwa mimi nilivyolikuta kwa kweli, ukiangalia hizi barabara zetu zimekuwa zinatusumbua sana. Watoto wanapata shida. Kwa mfano hiki kichaka ninachokifeka hapa na wananchi wangu, nikifeka kichaka ambacho ilikuwa ni barabara. Lakini hii barabara ilikufa juzi, tulipata msiba hapa, tulipata shida sana. Sasa hivi watoto wanabeba mwili begani vijana. Kulingana na barabara hakuna. Alafu ukiangalia kwa mfano hiki kichaka, hata mtu anaweza akaja akatupiwa hapo. Ndio maana nimekaa na jitihada ya wananchi wangu jana juzi siku ya Jumatatu iliyopita tulikuwa tunasambaza vifusi upande huu ambao tuliletewa na wadau upande wa juu. Mtaenda kuona hivyo vifusi. Tukakaa tukaona hii barabara ya upande huu ni kama imekufa. Alafu pia tukiangalia hata mtu anaweza akaja akafa akatupiwa pale. Sasa ikabidi tukawa leo tuseme wananchi msichoke, tutumie jasho letu tu kwa sababu hatuna jinsi. Tungekuwa na pesa tungeweza, tungekuwa na mtu wa kutusikiliza hata basi tunavyolia kilio chetu, angekuja tungemwambia hata angalie. Tatizo kuu, barabara inatakiwa iunganishe barabara hii kuanzia huu mto uende ukazungukie kule. Hii ni barabara iliyokuwepo. Hivi kama sisi tangia wazazi wetu wanafanya kazi za mikono na mpaka leo na sisi tunafanya na bado na kizazi chetu kitafanya. Mimi naiomba serikali kama iko makini kweli itusaidie hata vifusi, tusaidie hata zile greda, kwa sababu hapa nimejaribu kuwachangisha wananchi wangu shilingi 5,000 za barabara. Walitoa wachache, wengine bado hawajatoa kutokana na ugumu wa maisha. Mnaona sasa hivi mlo ni wa shida, ukame wa chakula. Sijaweza kufikia hilo lengo kwa sababu ile kazi imesimama baada ya kuona sasa hivi kwamba hebu mtu atanunua sado ya mahindi, atanunua sado ya maharage, ataenda kusaga unga. Imebidi ile kazi isimame, na inavyosimama inabidi tunazidi kuwa sisi ndio wafuja jasho, tunahangaika na wananchi wangu. Kila Jumatatu tunafanya kazi ya kujitolea na wananchi wangu badala ya kwenda kufanya kazi zao za maendeleo ndani ya familia zao.
A24 TV Online.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.